Mlango ule wa 34 mstari wa 29 mpaka ule wa 35. Neno la Mungu linasema, hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa. Hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa, kwa sababu amesema naye. Basi Haruni na wana wote wa Israeli walipomwona Musa, tazama, ngozi ya uso wake iling'aa, nao wakaogopa kumkaribia. Musa akawaita Haruni na wakuu wote wa kusanyiko wakarudi kwake. Musa akasema nao. Baadaye wana wa Israeli wote wakakaribia, akawahusia maneno yote ambayo Bwana amemwambia katika mlima Sinai. Na Musa alipokuwa amekwisha kusema nao, akatia utaji juu ya uso wake. Lakini desturi ya Musa ilikuwa alipoingia mbele za Bwana kusema naye, kuvua huo utaji mpaka atoke. Akatoka akawaambia wana wa Israeli maneno aliyoambiwa. Wana wa Israeli wakauona uso wa Musa, ya kuwa ngozi ya uso wake Musa iling'aa, naye Musa akautia utaji juu ya uso wake tena, hata alipoingia kusema naye. Amen. Amen. Mtu wa Mungu, naomba ukae. Ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2024 kuwa mbele yako. Ninamshukuru Mungu sana, lakini pia kipekee pia niendelee kumshukuru pia mchungaji pamoja na baraza la wazee kwa nafasi hii ambayo nimeipata kuwepo pamoja mahali hapa. Majina yangu mimi naitwa Sifuni Msangi. Mimi ni mkazi wa Dodoma. Mchungaji ni rafiki yangu. Sasa nimemtembelea, kaniambia leo basi pata nafasi ya kusimama. Nikamshukuru Mungu pia kwa ajili ya hilo. Rafiki yangu sana, na tumekuwa na sisi tukahamishwa kuja Dodoma. Mimi ni mtumishi wa serikali, kwa hiyo tuko Dodoma. Kwa hiyo baada ya hapo tumekuwa tukiwasiliana naye, lakini mwanzo wa mwaka sasa hivi basi tukaona kwamba tuonane. Ninamshukuru Mungu sana. Yesu makofi na vigelegele kwa wema wake na uaminifu wake. Kwa hiyo ni naomba tu tuende kwenye somo letu la leo. Najua leo tuna meza ya Bwana, kwa hiyo ni lazima tuende kwa kifupi ili tuweze kufanya matukio yote hayo, lakini pia na ibada ile ya pili. Kichwa cha kalenda kinasema wabatizwao ndio wana wa Mungu. Ndio neno ambalo tumepewa leo Jumapili ya kwanza kwa maana ya mwaka wa 2024. Lakini kitu ambacho nilikuwa nakiangalia ni anza mwaka na maisha mapya. Ni wakati najaribu kutafakari, havijatofautiana sana. Anza mwaka na maisha mapya ndilo neno ambalo nataka tuzungumze nalo. Kawaida mwanzo wa jambo lolote ni msingi wa yale yanayoendelea. Hilo tunafahamu kwamba unapoanza nyumba, mwanzo kabisa, cha kwanza mbali na kusafisha uwanja, lakini msingi ndio mwanzo wa nyumba. Familia kweli inataka iende vizuri, lazima iweke mipaka. Amen. Kuna neno moja linasema, ukishindwa kupanga, umekubali kufeli. Yaani kama hukupanga, umekubali kufeli. Kwa hiyo kuweka msingi na kukubaliana kwamba mwaka huu tutafanya nini ni jambo la muhimu sana. Hata kama hukufikia malengo yote, lakini kwa sababu umepanga, mwisho wa mwaka unaweza kusema jamani, mwaka huu tumejenga hiki, tumefanya hiki, tumefanya hiki, tumeshindwa kufanya hiki na hiki. Unaweza kubainisha mwisho wa mwaka. Amen. Lakini kama hukuweka, utaenda tu. Leo tunanunua shamba, leo tunapeleka mtoto shule, leo tunafanya. Mwisho wa siku huwezi kufanya kitu kinaitwa tathmini ambayo inafanyika mara nyingi katikati na kule mwisho.
Haleluya. Mwambie mwenzako umeshapanga ya kwako. Ya, kwa hiyo kwa hivyo hivyo na maisha yetu ya Kikristo ni lazima tukubaliane kwamba tunaanza upya. Kuanza upya. Eh? Na kuanza upya ni kusikia neno la Mungu. Amen. Ya, yani unaposikia neno la Mungu ndilo linaloweza kukubadilisha. Na kusudi kubwa la ujumbe wa neno la Mungu ni kukubadilisha. Kama utasikia neno la Mungu ukabaki vile vile, neno la Mungu alikuwa na msingi kwako. Lazima kuwe na mabadiliko. Kama vile mwanadamu au sisi tunapotaka kukua, mtoto ukimpa chakula akue, hivyo hivyo ni sawa. Na jambo kubwa ambalo tunaweza kuliona kubadilika ni pale ambapo tunaposoma neno, kukutana na Mungu. Maana njia rahisi leo tukizungumza kwenye maisha ya leo ni kukutana na Mungu. Amen. Kwa njia ya neno lake. Sasa tumesoma habari za Musa. Habari za Musa wakati akiwa katika mlima Sinai. Somo hili kuna mambo machache sana nimeona niyachukue katika eneo hili. Musa akiingia, akikutana na Mungu, akitoka, kulikuwa kuna mabadiliko. Na hayo mabadiliko hayakuwa yanavumiliwa na wale ambao hawakwenda kukutana na Mungu. Kwa hiyo Musa anafika anaongea na Mungu. Akifika akiongea na Mungu, akirudi uso wake, Biblia inasema utaji au uso wake unafanya nini? Unang'aa. Mpaka wakina Haruni na wengine wakifika ile eneo wanaona haiwezekani kuangalia ule mng'ao ni mkubwa. Kwa hiyo inabidi wakati mwingine afunge kitambaa ili aweze kuwasiliana, kuleta ujumbe ambao alikuwa nao ameupokea huko akiwa na Mungu. Na hichi ninachotaka ndio ninachotaka tukizungumze asubuhi leo kwa ufupi kabisa. Je, tunapokutana na Mungu kuna mabadiliko yanayotusababisha hata ambaye hayuko kanisani akikutana na sisi anasema hakika baba fulani kwa kweli kuna jambo la tofauti. Kuna jambo hata wakati mwingine siwezi kulizungumza kwake kwa sababu huyu mtu kuna kitu cha tofauti amekutana nacho wakati akiwa na Mungu. Amen. Hilo ni muhimu sana, na kama hatukubadilika, tujue dhahiri hatujakutana na Mungu. Na kwenye mwaka huu ni muhimu kabisa, hakikisha tunapoanza mwaka unaanza na maisha mapya. Usibebe kitu kilichoko ulichopita nacho, hata kama kilikuumiza kwa kiasi gani. Kubali kwamba huyu uliye naye anaweza kubadilisha. Haleluya. Haleluya. Kalenda tulizo nazo zinatuonyesha tu ili tuweze kunukuu au kuweka kumbukumbu zetu vizuri. Lakini kimsingi kwa Mungu siku anahesabu kwa kuendelea. Tunaweka siku 365. Tunaweka siku 7. Tunaweka tarehe 1 mpaka 31, tarehe 1 mpaka 30, tarehe 1 mpaka siku 28. Lakini ni namna ya kutuwekea vizuri ili tuweze kunukuu na kuweka taarifa zetu vizuri. Lakini kimsingi Mungu anapokufikisha mwaka wa leo anahesabu mwaka kwa kuendelea. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo vizuri. Jambo moja ambalo la msingi la kujua, yaani hata kama kuna dhambi, hata kama kuna baya kiasi gani, Mungu anampokea. Mungu asichoruhusu ni wewe kubaki kama ulivyo. Kuwa una grow up, unakuwa, unaonekana kwa Mungu. Haitoshi kukaa, kuwe na upya kila wakati. Kwa ndio maana nimesema mwaka huu anza upya. Amen. Haleluya. Anza upya. Kwa hiyo wanapokaa na Yesu kuna badiliko, kuna upya.
Unaweza kutokea. Tunamkumbuka Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa kwenye, ukisoma Biblia vizuri, ilikuwa kwenye familia ambayo kutana na Mungu akawa baba wa imani. Oh, ni muhimu sana kwenye kwa upya. Nataka nizungumze jambo moja ambalo limekuwa kikwazo cha watu kutokubadilika. Alafu tutamaliza. Moja ya kitu kinachosababisha watu wasibadilike ni moyo. Aina ya moyo ulionao unaamua hatima yako. Kama tungeweza kupewa macho tukionana kama tunavyoonana hivi na kuangaliana, tulikuwa tuna uwezo wa kuiona mioyo ya watu. Huenda hata uliyekaa naye ungesema sikai naye. Moyo, yaani ninaweza nikahubiri hapa, moyo wako hauko kabisa kanisani, unafanya kazi huko gereji, unafanya kazi nyumbani, moyo. Na nikwambie mtu wa Mungu, hakuna kitu chenye thamani kama moyo kwa Mungu. Yaani kina thamani kuliko. Ukisoma Mithali 4:23 anasema, linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo. Ile neno vyote ukisoma kwa Kiingereza inaweza kukwambia, yaani hata chochote kile, linda moyo wako. Na hajasema Mungu akulindie au mchungaji akulindie, anasema linda moyo wako wewe, wala sio mitume na manabii. Yourself. Lazima ujue kulinda moyo wako. Anasema kwa sababu huko ndiko chemchem za uzima zitokazo. Kwa hiyo ina maana uzima wako uliko ndani ya moyo wako. Amen. Nisikilize mtu wa Mungu. Yaani mtu aliyejiharibu sana ni mtu aliyeuwaza, aliyejiwekea maneno mabaya. Wakati mwingine hata madaktari wanatuambia unaweza kupata magonjwa kwa sababu moyo wako unawaza mambo mabaya. Jana wakati nimetoka jumuiya, nimekutana na mama mmoja ambaye tuko naye jumuiya, kwa vile umjui niseme tu. Akutana pale akaniambia, mtumishi, nilikuwa nikikutafuta sana nikwambie jambo moja. Nikamwambia jambo gani? Akaniambia, wakati huo nikasikia machozi kwake analia. Nikaona huyu mtu ana shida kubwa. Sio kwamba ana shida ya lile jambo, moyo ameumia, hujawahi kuona. Tuko barabarani tumetoka jumuiya. Ni mtu mzima, ni mama mtu mzima. Sasa kumsitiri nikamwambia hebu tulia kwanza, kwa sababu tuko njiani. Ni nini? Akaniambia kijana wangu wa kiume amesilimisha. Sasa aliponiambia kwamba amebadilisha dini, ameenda upande mwingine, akasema ni mtoto wake tu wa kiume. Na alikuja pale kanisani akasema amepata binti, na binti alikuwa ni wa upande mwingine, akaja akabadilisha. Kumbe zilikuwa ni hila. Amefika amefanya hicho alichofanya, yule kijana amebadilisha. Ndio maana anasema moyo, kusoma kitabu cha Yeremia anasema moyo ni mdanganyifu. Na vijana, kwa habari ya kuoa, niseme kitu kigumu. Moyo huna uwezo wa kuangalia, lakini kuna uwezo wa kujua kinachozaliwa kwenye moyo wa binti nitaweza kukaa naye. Usije ukabaki kwenye shape. Shape bila moyo ni shida, ni shida. Nikazungumza naye nikamwambia, mama sikiliza. Sasa alitumia tu katika mazingira ya kawaida kuhakikisha namshusha akae vizuri na kumtia moyo, kwa sababu sina haja ya kusema jambo lingine nikamuumiza zaidi, nikamuumiza yule mama. Nikamwambia sikiliza, mtoto wako ana umri gani? Si ana miaka zaidi ya 18? Nikamwambia ndio. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miaka 18 mtu mzima, mtoto ni below 18. Kwa hiyo katika huyo miaka 18 ana maamuzi yake.
Tunachoweza kukifanya ni kuomba naye, lakini usijiumize, kwa sababu unavyojiumiza unaweza usikae muda mrefu mama, ukaondoka ukawacha na watoto wengine. Moyo ukiumia ni rahisi. Mtu anaweza akawa anatembea mzima kabisa, ukakuta ameanguka chini, pap, amepotea. Anapigwa vipimo vyote, sana sana hizo pressure na vitu fulani vitaonyesha kwenye vipimo kwamba sio normal. Sio normal kwa sababu moyo. Mimi nakwambia hivi, bila kuyaachilia mengine yaliyopita, ukienda naye unajimaliza. Sema amina. Usibebe. Nilikuwa Singida wiki iliyopita kampi. Nikamwambia sikiliza, nikwambie ukweli, tuambiane ukweli tunapoanza mwaka, sasa tunafungua mwaka. Naomba jambo gumu sana. Nikamwambia no. Wakati mwingine sisi wahubiri tumekuwa tukihubiri kitu. Jamani, maisha mazuri, leo mwaka huu ni mzuri, mwaka huu ni mzuri, mwaka ni mzuri. Yaani kweli mwaka mzima siku 365 utatembea mahali pazuri? No. Lazima package ya ubaya ni kuwekee ndani kwamba mbele kuna vita. Jipange. Jipange. Yaani huo ni ukweli. Sikutabirii mabaya, lakini ni uhalisia. Ni nani mwaka jana ambaye amepita tu Kitonga? Kumeshuka kitu. Nani amepita? Hakuna. Hata kama sio kubwa, lakini umefika mahali ukasema awezaye kujua mimi Bwana na uchunguza moyo ni vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Kwa hiyo moyo always ni mdanganyifu. Yaani mimi naweza nikakuchekea. Moyo unaweza ukakaa na mke ndani, yaani unasema hiki na hiki, lakini moyo wake kumbe hauko hivyo. Moyo. Wataalamu wa saikolojia wanasema vita kubwa iliyoko duniani, vita kubwa iliyoko duniani sio Russia na wapi? Russia na wapi? Ukraine. Anasema vita kubwa iliyoko ni ndani ya watu, kwenye nafsi zao. Yaani unaweza ukapita, mtu akapita, halafu akukusalimia, alafu baadaye anasema hivi kwa nini hakunisalimia? Unaanza kuumia. Au kwa vile juzi nilimnyima sukari, au kwa vile sikumnunulia soda. Vita ndani yako inaanza. Ndugu zangu, ninachotaka kusema hapa ni kimoja. Mungu anaangalia moyo. Mwambie mwenzako Mungu anaangalia moyo. Sema tena, Mungu anaangalia moyo. Ya, tumezungumza habari wakati wa msoma matangazo alikuwa anazungumza habari ya kuclear madeni. Moyo wako unasemaje juu ya deni uliopo nalo kanisani? Miongoni mwa jambo ambalo namuomba Mungu, na madeni mahali pengine, lakini najitahidi sana moyo wangu uwe free kwenye madeni ya kanisani. Na mimi nataka nikuambie mtu wa Mungu, unapoanza mwaka clear. Najua unaweza ukaniambia mtumishi, unajua tunapopitia ni kweli, ukitoa ndio kuliko na baraka. Ndio principles zinazosema, si ndio? Jamani, si ndio? Exactly. Lazima utoe, uachane na huyu anayekupa, yani akupe, akubariki huyu anayekupa hewa, anayekupa uzima. Usiweke deni naye, unaumiza moyo wako. Amen. Ya, kwa hiyo Mungu anaangalia moyo. Na hata wakati mwingine tukija kutoa sadaka, tukija kuangalia, naambia Mungu anaangalia moyo. Haangalii amount, haangalii kiasi gani ambacho cha fedha umeweka, anauangalia moyo. Amen. Yes, ukija kuimba anauangalia moyo. Leo tunashiriki meza ya Bwana, anauangalia moyo. Ni nani anayeshiriki? Moyo wake ukoje? Moyo wake umekubali kuanza upya? Moyo wake umeachilia watu? Kitabu kile cha Samuel mlango wa 16 mstari ule wa 7, neno la Mungu linasema, Samuel mlango ule wa 16 mstari ule wa 8 wa 7, asema, lakini Bwana akamwambia Samueli, Usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo. Hapa Biblia inabainisha kabisa kwamba Mungu uwezo wake wa kuangalia haangalii kama tunavyoangalia. Ndio maana wakati mwingine nikifundisha watu nasema tunapoangalia ushirika wa namna hii, unaweza wewe mwanadamu au kiongozi akasema mtu fulani ni muhimu, mtu fulani ni muhimu, alafu mtu mwingine ambaye haonekani kabisa akaonekana hana umuhimu. Najua sio hapa, natoa tu mfano, lakini ngoja nikuambie, kuna mtu unayedhani si muhimu, lakini mbele za Mungu ni muhimu kuliko wote. Sema amina. Yes. Kuna mtu ambaye unadhani kwamba hana chochote anachochangia, hana chochote anachofanya, lakini Mungu anaangalia nini? Moyo. Anasema Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Yaani hata mimi ninayehubiri, hichi ninachosema kwa Mungu it's not a big deal, sio issue. Moyo wa kwangu ukoje? Kiu yangu ni nini? Nimekuja hapa tu, mchungaji amenipa nafasi akaniambia leo utasimama. Nini ninachotaka? Moyo. Anaangalia moyo ni nini? Nia yangu ni nini? Ninazungumza yamkini kwa sauti, nia yangu ni nini? Je, nionekane nina viwango? Je, nionekane mimi najua? Je, ni nini nia ya moyo wangu? Hicho ndicho Mungu anachokiangalia, na kwa Mungu kina thamani sana. Mtu wa Mungu, usije ukajidharau kama una moyo safi. Mbona usemi amina? Yaani usijidharau kama moyo wako ni safi. Heri wale wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Moyo. Nataka nimalize na mizile wanasema kuna aina za mioyo, na huu ni mfano Yesu aliotoa. Wakati anautoa, sijui hata wengi walielewa kwamba ndicho hicho ambacho amekisema akimaanisha. Aina nne za mioyo. Aina nne za mioyo, kitabu kile cha Mathayo. Naomba tusome. Ninatamani kanisa uweze kuachilia jambo lolote lile ambalo linakusumbua. Lolote. Unaweza ukasema mtumishi, unaachiaje? Yuko Mungu anayeweza kukusaidia. Sema amina. Yuko Mungu anayeweza kukusaidia. Mathayo 13. Kwa sababu ya muda nitaenda mbele ile maana yake. Aina zile za mioyo Mungu alizungumza pale. Ni habari za mpanzi. Najua mpanzi alienda kupanda mbegu zake. Amen. Ukianzia huko mwanzo anasema hata alipokuwa akipanda mbegu nyingine, mstari ule wa 4, zilianguka karibu na njia. Biblia inabainisha kwamba njia, ndege wakaja wakazila. Sasa huyu mpanzi anapanda, kwa maana ya tafsiri ya kibibilia hiyo ni mioyo, ni mioyo yetu. Ndipo ambapo anapanda kitu. Yaani kama ninavyozungumza hapa, kuna kitu nakipanda ndani yako. Wengine unaweza kukikubali ukisema hiki kitanisaidia. Ndio anapotoa mfano huu akasema hata alipo mstari wa 5 anasema nyingine zilianguka kwenye miamba. Miamba tunafahamu ni vitu vigumu sana, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka zilianguka na kuwa hazina mizizi, zikanyauka. Afu akasema nyingine zikaanguka kwenye miiba, ili miiba ikimea ikisonga. 160, no. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri zikazaa. 1, 100, 1, 60 na 30. Mwenye masikio pale chini akasema mwenye masikio na afanye nini? Ukisoma wanafunzi walimuuliza why, These parables. Kwa nini mifano tu? Tuambie vitu wazi. Akasema mimi nawaambia ninyi wa Kristo ili hata wengine wakisikia wasielewe. Soma vizuri hapo ukiangalia. Na wakati anazungumza na wanafunzi wake, yeye amekaa kwenye beach, then wanafunzi walikuwa kwenye kando kando, wako maeneo ya ufukwe. Ndio alikuwa anazungumza, kusoma tangu mwanzo. Kwa hiyo alikuwa anazungumza wakati kabisa amepumzika, lakini anaachilia kitu ndani ya mioyo ya watu. Anambia sikilizeni, kuna mbegu nyingine ilianguka njiani, ndege wakala. Sasa kwenye tafsiri pale mbele akasema hivi, mstari wa 18, basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu asikiapo neno la ufalme asielewe, nalo huja mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Kwa hiyo hapa ni seriousness. Jamani, kuwa makini na neno la Mungu. Maana hiyo mbegu inaanguka alafu ndege wanaidonoa inakula. Yaani ninaweza nikawa nazungumza kitu hapa alafu kakiachilia hapa hapa. Kuna vitu vingine ni lazima uvichukulie makini kwamba ninasikia neno linanibadilisha. Unajua kubadilika ni maamuzi ya mtu mwenyewe. Sema amina. Yaani nasema hapana, jambo hili na hili nilikuwa nafanya siwezi kufanya tena. Huo ni uamuzi wa mtu mwenyewe, ila umesikia. Sehemu nyingine akasema aliyepandwa kwenye miamba, huyo ndiye aliyesikiaye lile neno akalipokea kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Ngoja nikwambie, unaweza ukasikia neno la Mungu lakini ukawa na moyo mgumu. Mtumishi mmoja alikuwa ananiambia misimamo. Hapana, ruhusu moyo wako. Amen. Ye, wakati mwingine tuna misimamo. Hapana, ruhusu. Tengeneza udongo mzuri, neno liingie. Nifike mahali niambiwe nimeambiwa. Sasa sisemi mtu fulani kaambiwa. Mimi nimeambiwa leo katika ibada ya leo. Nina haja ya kubadilika. Na tunapoanza mwaka mpya huu, tukiwa usarenda, ufike mahali useme ngoja nisikie neno la Mungu linibadilishe ili niishi maisha mapya. Kujua sana na kwenyewe kuna tatizo kwa Mungu. Wakati mwingine nikifika mahali nikisema habari za Yesu, kwa sababu Mungu inakubalika kote, lakini ukisema habari ya Yesu watu wanashtuka. Mseme Yesu kama alivyo. Ukimsema kwa watu, Biblia inasema na yeye atakukiri kwa nani? Kwa Baba. Utaonekanaje? Nitaonekanaje? Habari ya Yesu It's my destiny, ndio hatima yangu. Kwa hiyo kuna moyo huu ambao ulioko yetu. Maana uchumi, habari ya uchumi kuvurugika ni ninakushukuru kwa kuwa leo umenipa nafasi ya kusikia neno lako. Najua unaujua moyo wangu, unaujua moyo wangu.